Yaani kama wanakuja na uhalisia wa mpira, watoe udhamini wa GSM waweke pembeni, waseme leo tunacheza mpira.
Waseme kwamba leo tunacheza.
Yanga atoboi, Yanga timu yake haina commitment. Wachezaji wameshachoka. Sasa hivi Yanga pale namba 6 hamna kitu. Ndio maana unaona magoli yanapatikana kirahisi na manafasi yanapatikana kirahisi, kwa sababu namba 6 anashindwa kuilinda defense yake, na defense yao ilikuwa inalindwa sana na nani? Na Khalid Aucho. Aucho sasa hivi ameshachoka. Ndio maana sasa hivi unamwona Baka, Job wote wanaonekana wabovu. Nafasi zinapatikana, watu wanafunga tu.
Jibi, pengine ushindi wa jana Young Africans kuna namna ambavyo unakwenda kuchagiza mchezo wenu wa kesho dhidi ya Kagera Sugar?
Mchezo lazima uwe mgumu kwa sababu Yanga amepata matokeo. Kwa lazima kesho na sisi tushinde.
Yaani jambo la lazima.
Hii pointi moja tunaweza tukaenda nao mpaka kwenye dabi, tunawatandika dabi, tunasimama na pointi 4.
Nahisi ni nyepesi hiyo goli kukimbizana Yanga sio jambo jepesi.
Nyepesi mno. Umeelewa, nyepesi mno kwa sababu na uhakika Yanga akienda Kigoma lazima akakalie. Uwanja wa Kigoma Yanga huwezi.
Si mmesema kwamba hawa ni ndugu zao. Kwa nini unaamini kwamba itakuwa mechi ngumu?
Sasa kama unataka kushuka daraja shehe, kuna undugu. Duru la pili ni mechi ngumu. Duru la pili ni mechi za kufa na kupona.
Mechi za maamuzi.
Wachezaji wanatakiwa waonyeshe ili wasajiliwe na timu zingine, timu zao zikiwa zinashuka, au wapate malisho bora, wapate changamoto zingine, na timu vile vile zinaogopa kushuka daraja. Kwa hiyo duru la pili linakuwa gumu sana.
Jibi, unaiona safari ya Joshua Mutale kuachana na Simba Sports?
Kama akifanya masiala safari itamkumba. Safari itamkumba kama akifanya masiala, akipewa nafasi tena akiichezea. Sababu juzi ameingia, yani haeleweki anacheza mpira wa aina gani. Na hatujui ana matatizo gani.
Oh, akaombewe.
Umeelewa? Bwana, hii kuombeana hii imekuwa kama fashion sasa hivi. Aende akaombewe. Kila mtu na imani yake bwana, aende kwenye imani yake akaombewe. Uchawi upo, mambo yapo. Watu wanafanyana hivyo vitu, vijicho vipo. Kwa sababu Joshua Mutale namjua mimi sio huyu sasa hivi. Joshua sasa hivi amedrop sana. Kwa hiyo akifanya masiala safari itamkumba, kwa sababu Simba msimu huu haina muda wa kumlea mchezaji au kumwangalia mchezaji. Unachotakiwa ukipewa nafasi itumie, itumikie timu ili timu ipate point 3. Hicho ndio kikubwa.
Jibi, ndani ya kikosi cha Simba kwa sasa hivi tunaona kama vile kumeanza kuwa na ukame wa mabao kwa upande wa mastreka. Ukimwacha Leonel Christian Ateba ambaye juzi amefunga goli 2, sasa hivi Mukwala kimya, Valentine Mashaka kimya, wakina Awesu Awesu kimya, Barua kimya. Unahisi tayari upepo mbaya umeanza kuwakumba?
Hamna, ni masuala ya kimichezo kwa sababu wachezaji wengi unakuta sasa hivi wanapata nafasi. Kwa mfano kama Valentino Mashaka. Sawa, tangu aumie kipindi kile alivyokuwa timu ya taifa ile chani under 20, under 20, under 23 mpaka leo bado hajapata nafasi. Kashaanza mazoezi lakini nafasi ya kucheza hajafanya nini? Hajaipata. Mimi naamini akipata nafasi yule mtoto atacheza. Kacheza mechi mbili na hizo hizo mbili ametufunga magoli mawili.
Toka shinda hapo
Ehe. Barua kapata nafasi juzi kati hapa ile alifunga ile mechi ya mwisho goli la 4. Kwa hiyo mimi naamini kabisa atafanya nini? Watapata nafasi, watacheza na wataitumikia timu na watafunga tu. Sababu kwanza mpaka sasa hivi timu inaongozwa kwa magoli mengi ni timu gani? Na wachezaji waliohusika kwenye magoli mengi wako Simba. Sema Simba inazungumzwa kwa sababu ni timu kubwa. Mchezaji akikosea, asipofunga mechi mbili tu tayari inakuwa gumzo.
watu
Kuna mchezaji kakaa mechi 11 ndo kafunga jana.
miezi 11, miezi mitatu, mechi 11 na kafunga kwa kishindo.
Mechi 11 ndo kafunga jana. Na mpaka kaombewa na magoli yenyewe ndo hayo nde goli.
Lakini
Sio hivi aruke kama Mukwala. Hivi. Sasa wewe rafiki yangu,
sasa Jimmy Mali ikija kwenye level yako si unapiga kulingana na level.
yale magoli mimi sihesabu magoli ya Dube. Dube magoli yake mimi nayafahamu. Yaani ili Dube bora alikuwa Azam. Yanga hakuna Dube. Limebakia jina la Dube. Dube magoli yake anafunga mbali, Dube anafunga kevu, Dube anafunga magoli ambayo yani magoli ya hatari, lakini sasa hivi Dube hamna kitu.
Shughuli imeisha.
Shughuli bado. Bado tumwangalie, labda huenda ndo kwa upepo wa kufunguka ndo unaanza, kwa sababu mchezaji anapofunga anakuwa anajiamini. Kwa hiyo kujiamini kwake inawezekana kukampa magoli zaidi ya hapo.
Sawa. Jibi, tunaenda kwenye duru la usajili. Dirisha dogo tayari lishafunguliwa na tayari majina baadhi yameanza kutajwa ndani ya kikosi cha Simba Sports na timu zingine. Lakini moja kati ya majina makubwa ambayo yanatajwa ndani ya Simba kuanzia jana mpaka hii leo, inasemekana kwamba Simba anahusishwa kindakindaki na asilimia kubwa wanaweza kumng'oa pale MC Alger, wanamchukua Kipre Junior ambaye inasemekana kule hapati nafasi na management yake nataka kumuona Kipre akicheza. Unahisi itakuwa ni usajili sahihi?
Kipre Junior ni usajili sahihi. Ndio maana nikakwambia Mutale anatakiwa awe makini. Kipre Junior ni mchezaji sahihi. Sawa, anaweza akaja ndani ya Simba na akapambana akapata nafasi. Alafu vile vile ni mzuri kwa sababu anaijua ligi ya Tanzania, kashakaa hapa misimu takriban miwili, umeelewa bwana? Kwa anaijua vizuri ligi ya Tanzania na anaifahamu vile vile hata Simba wachezaji wengi ashazoeana zoeana nao. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akija atatupa kitu. Naomba uongozi wetu kama inawezekana basi wamlete tu, wamlete aje kucheza ligi kwa sababu jina lake si ishaenda CAF. CAF hatocheza, aje kucheza ligi kwa sababu msimu ujao tunahitaji kuimarisha timu kwa ajili ya kuchukua ubingwa ili tuweze kucheza mashindano ya klabu bingwa. Hatutaki kucheza shirikisho tena.
Sasa. Lakini GB, msimu jana tuliona katika dirisha dogo mlifanya mabadiliko ambayo pengine hayakuzaa matunda. Kumuondoa Moses Phiri, kumuondoa Baleke, mkamleta Pao Malijobe na Freddy Michael Koblan. Ni kama vile mkaanza kutupia uongozi lawama kwa kile ambacho kilifanyika. Unahisi sajili zinazofanyika msimu huu ni matakwa ya mwalimu ama viongozi pressure ambayo mnawapa ndio inapelekea wao kufanya mabadiliko?
Mwalimu mahitaji yake kutokana na uhitaji wa mwalimu, mwalimu kuna kitu anahitaji, ndio maana wanamfanyia usajili kwa sababu viongozi wanamsikiza nani? Sisi tuna uongozi bora. Uongozi uliopita ule sawa, umejitathmini, unafanya kazi vizuri, na mwenyewe bosi amerudi, amekuwa mwenyekiti wa bodi na kamati ya usajili yupo Crescent Magoli. Kwa hiyo moja kwa moja na Magoli anawajua wachezaji. Magoli hajawahi kufeli kwenye usajili. Wachezaji tu wenyewe ndio akija hapa watafanya nini? Watafeli. Lakini swala la namba katika kuwaleta wachezaji, Magoli yuko vizuri. Kwa hiyo mimi naamini chochote kinacholetwa Simba ni uhitaji wa mwalimu, kwamba bwana namhitaji mtu wa design hii, basi analetewa. Kamhitaji Mpanzu, ameletewa Mpanzu. Atamhitaji Kipre Junior, ataletewa Kipre Junior, no doubt.
Maeneo gani mengine GB unatamani afanyiwe marekebisho?
Mimi kilio changu ni pale mbele tu kwenye magoli, lakini huku nyuma huku Kagoma amesharudi. Umeelewa?
Mido ya mpira.
Mido ya mpira imesharudi. Pale kuna Agustino Kajefa namba 6. Ukija juu kuna Mavambo namba 8 yuko vizuri. Kwa hiyo eneo la viungo Simba tuko vizuri sana. Hata viungo washambuliaji kashaongezeka Mpanzu. Kwa hiyo Simba imekamilika. Akiletwa mchezaji basi analetwa mchezaji kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kikosi na kuwaboost hao wengine. Kuna Mzamiru Yassin namba 8, namba 6 zote anafanya nini? Anacheza. Pembeni huko Kapombe, Tshabalala. Alafu kuna Valentino Noma na nani? Na Kevin Kijili. Kwa hiyo timu imekamilika, tuko vizuri.
Duchu hatumuoni.
Duchu naye vile vile anapopewa nafasi anakuwa haitumii vizuri. Umeelewa? Haitumii vizuri na amerejeshwa, hii ni mara ya pili sasa hivi anarejeshwa ndani ya Simba. Kwa hiyo anashindwa kumchallenge Shomari Kapombe. Na ndio maana unakuta analetewa wachezaji wengine. Kama Duchu angekuwa vizuri asingeletwa nani? Kijili. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo anashindwa. Akitoka nje anacheza vizuri, akirudi Simba anashindwa, anaiangusha timu. Kwa hiyo hamna mpira tu, tension inawezekana, au yeye mwenyewe akirudi huku mishahara mkubwa analizika.
Au mambo yetu.
Ndio maana unakuta wananenepa ovyo, wana mili inaongezeka, vitu kama hivyo.
Sawa. Bwana GB, nashukuru.
Asante sana.
Simba!